Angekuwa na uwezo wa kutoa tuzo mbili leo angempa mbili kwa pamoja. Sijui umeelewa?
Semaje hapo?
Wangekuwa na uwezo wa kutoa tuzo mbili leo angempa tuzo mbili kwa pamoja, yani man of the match mbili. Sijui umeelewa?
Tueleweshe kwa nini tuzo mbili?
Amefunga magoli mawili, lakini pia ametosha kudhihirisha umma na Watanzania kwamba value yake sio ile ambayo watu wanakuja nayo kumtaka. Ana value kubwa tofauti na vile watu wanavyochukulia poa poa. Yaani amemjibu yule bidada, yule dalali, yule sabanga kwamba hapa huwezi ukapata ganji. Mimi biashara ili ifanyike lazima watu watoe pesa. Young Africans anachokifanya anajaribu kuonesha au kuseti standard ya value za wachezaji wetu. Miaka ya nyuma tumeona wachezaji wetu wakiwa wanachukuliwa kwa bei ndogo sana. Mchezaji anafanya vizuri, ana perform vizuri, wakija wanamchukua milioni 600, milioni, yani hela za ajabu. Alafu sisi tukienda kule tunatajiwa mahela makubwa, tunanunua wachezaji kwa pesa nyingi, na sometimes tunakosa hizo pesa za kuwanunua, tunanyimwa na tunakaa pembeni. Lakini wao wakija huku kwetu sisi tunawachukulia poa wachezaji wetu, watu wapi thamani wachezaji wetu, wanachukuliwa kwa bei za ajabu ajabu. Sasa Young Africans yupo kwa ajili ya kuokoa, yupo kwa ajili ya kufuta iko kwamba mchezaji ambaye ana deserve kuuzwa kwa thamani kubwa auzwe kwa thamani kubwa. Hiyo itaseti hata waliokuwa nyuma, na kesho watu wakija kutaka wachezaji Tanzania waje na adabu na waje na mizigo kweli kweli, si umeelewa? Lakini mkitaka kuwasikiliza hawa madalali hawa au masabanga, mtu anajifanya anamjua Mzize, anampenda Mzize kuliko Young Africans iliyoenda kumtoa Mzize Iringa bodaboda huko, si umeelewa? Mpaka wakamlea katika Yanga B, sijui umeelewa, mpaka wakampandisha kwenye kikosi kikubwa, wamemkutanisha na makocha professional, wachezaji professional, skills za kutosha, facilities nyingi, wamemlea vizuri, mishahara mizuri, stahiki nzuri. Leo hii amekuwa top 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 player. Unasema eti wewe Mzize una mapenzi naye sana, unamuonea huruma. Hana cha huruma zaidi ya kutaka ganji, sijui umeelewa, kwa sababu yule ni dalali tu. Yeye ili mradi biashara ifanyike, ifanyike kwa hasara, ifanyike kwa nini, hela yake iko pale pale. Lakini anayeumia ni mchezaji, anayeumia ni timu ambayo imetumia gharama nyingi kumkuza na kumrise yule mchezaji mpaka kufikia pale. Yeye alikuwa wapi kipindi Yanga wanamtoa Mzize dereva bodaboda? Alikuwa wapi? Leo hii anajifanya na machungu. Yule tumemgundua hana mapenzi na wachezaji wa Kitanzania. Yule dada ni mnafiki, mnafiki, mnafiki. Huo ni ukweli kabisa usiofichika. Lazima sisi tusipowavalue wachezaji wetu, nani atawavalue? Yaani wachezaji wetu sipowapa thamani sisi, nani atawapa thamani? Na je, timu ya taifa inaweza kumuuza mchezaji? Hapana. Timu ambazo zinaweza kumuuza mchezaji ni timu zao za vilabu ambavyo Simba, Yanga na Mungo na timu nyingine. Young Africans anajua kama mimi ndo mtu wa kumpa thamani mchezaji wa Kitanzania ambaye yupo kwenye timu yangu. Clement Mzize ameitumikia vyema Young Africans, anaitumikia vyema timu ya taifa, yupo katika kipindi, yani yuko kwenye prime, yani prime state yake, sio umeelewa? Ana umri mdogo, anajua kufunga, anajua kupresi, ana energy, sawa, ana passion. Sasa leo hii unataka mchezaji huyo umuondoe tu kiasalasala. Kwa nini? Sisi tunachukua wachezaji kiasalasala. Sisi tukienda Pacome tumepasuka, Aziz Ki tumepasuka, so, wakina Juma Shabani tulipasuka, si umeelewa? Wakina Dumbi, akina Koma wote tumepasuka. Tusingekuwa na pesa tusingepewa wachezaji. Leo hii unataka wachezaji wetu sisi tuwauze tu kwa pesa ambazo madalali wanaongea, ni mradi biashara ifanyike, apate hela ingize mfukoni. Sasa Young Africans wako very smart, hawawezi kupelekwa wala kuendeshwa na watu kama hao, na tumeshamjua hana umuhimu wowote, hana faida yoyote na hana mapenzi yoyote. Anachotaka ni ugali wake na tumbo lake na familia yake. Si umeelewa? Mzize akiuzwa leo vizuri, ana set standard ya value wachezaji wa Kitanzania. Wanaokuja kesho watajua ili kumchukua Soap kwenye top performance yake lazima utoe pesa. Ili kumchukua Faisal lazima utoe pesa. Tunashuhudia leo timu zetu za Kitanzania zinalipa mpaka milioni 40, milioni 50, milioni 20, 30 mishahara. Kwa nini? Kwa sababu wachezaji wana performance nzuri, wachezaji wanafanya vizuri, wachezaji wa kigeni wanapewa mishahara ya kutosha. Kwa nini isiwe kwa wachezaji wetu wa ndani?